Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Kesi namba 12 inayomkabili Diana Bundala maarufu Zumaridi na wenzake 84 imetajwa tena leo Agosti 15 katika mahakama ya hakimu mkoa wa Mwanza, ambapo Diana Bundala aliomba kesi hiyo iahirishwe kutokana na maumivu ya mifupa aliyoyapata kutokana na kipigo kutoka kwa askari polisi wakati wa kukamatwa kwake Februari 2, 2022 na kutopatiwa matibabu yoyote mpaka leo. Lakini hakimu anaendesha kesi hiyo Clesensia Mushi alipinga ombi hilo na kuendelea na kesi hiyo, wakati wakili wa upande wa utetezi akiendelea kumuuliza maswali shahidi Sergeant Evodias. Ghafla wakili wa upande wa jamhuri naye akainuka na kudai amepata matatizo ya tumbo, naomba kesi hiyo iahirishwe na kupangiwa siku nyingine. Ndipo hakimu mkazi wa mahakama hiyo Clesensia Mushi alipoamua kuahirisha shauri hilo mpaka Agosti 16 saa 3 asubuhi.
Kwa kifupi kilichojiri mahakamani leo, sisi wenyewe tumeshangazwa kwa sababu wakati tunaendelea na kesi na tulikuwa upande wa utetezi tupo tayari kuendelea na kesi, mteja wetu alinyoosha mkono kusema kwamba analalamika kwamba hajapata matibabu ya kutibiwa kuhusiana na mifupa kwenye upande wa bega la kushoto, lakini vile vile kwenye mikono, kutokana na kwamba alipigwa wakati wa ukamataji na baadhi ya maaskari polisi. Hili jambo sio jipya. Mimi tarehe 6 nilienda gerezani, gereza la Butimba, nikaonana naye, na wakati niko naongea kwa mambo mengine aliongea pale mbele ya maaskari, japo wale maaskari aliokuwa nao akiwemo dada mmoja anaitwa ni askari magereza anaitwa Lilian, wanamuita usalama pale, alimkanya kwa kumkaripia, ambayo unaona haikuwa sio nzuri, kwa kumkataza kwamba asinieleze ugonjwa wake. Lakini baada ya kunieleza hali hiyo niliiwasilisha kwa bibi jela, nikaongea naye na nikamsihi bwana, kama anaumwa na ameshaambiwa kwamba hapa hakuna daktari wa mifupa, basi aweze kupewa daktari wa mifupa ili aweze kumwangalia. Baada ya hapo mimi niliachana na hilo jambo, nikawa najua utekelezaji umefanyika, lakini leo nimeshangaa aliponyoosha mikono, maana yake baada tena kuja kuongea naye akasema hakuna utekelezaji wowote uliofanyika na yuko na maumivu makali sana. Lakini mahakama imetoa maamuzi kwamba tuendelee na shauri, na sisi kama mawakili tunatakiwa tuheshimu miongozo na misimamo ya mahakama pale inapotolewa. Kwa hiyo tukakubaliana na msimamo huo na tumeendelea na shauri husika. Japo wakati sasa tunaendelea na shauri husika, ghafla wakati mimi nauliza maswali, namuuliza shahidi, wakili wa serikali amepata na yeye ugonjwa ghafla, alidai kwamba ni vidonda vya tumbo vimemkaba ghafla. Kwa hiyo nikashindwa kumaliza kuuliza maswali kama wakili wa utetezi, na kwa busara na upande wa utetezi tukaona ni vyema kuahirisha shauri hili mpaka kesho, ili ambapo kama atakuwa hajapona basi atakuwepo wakili mwingine ili tuweze kuendelea na kesi. Kwa hiyo mahakama vile vile baada ya hoja zote mbili ikatoa maamuzi kwamba ni sahihi kutokana na wakili wa serikali ameugua ghafla, tuahirishe shauri hili. Ieleweke wazi kabisa, swala la ugonjwa ni la mtu binafsi. Yaani mtu wa pili wewe huwezi ukajua mtu anasikiaje maumivu ama anasikia vipi. Ndio maana tunaweza tukaiweka kwamba kila mtuhumiwa yoyote anayetuhumiwa anapokuwa gerezani ana haki zake za msingi kama linahusiana na swala la ugonjwa. Cha kwanza anatakiwa aripoti kwa uongozi kama mteja wetu alivyofanya. Akiona mambo hayaendi vyema, hata wakili wake akija pale anaruhusiwa kumueleza ili wakili wake achukue hatua za ziada za kuonana na uongozi kama mimi nilivyofanya kwenda kuonana na bibi jela. Kama hakuna uwezekano wa kutibiwa pale ama hakuna wataalamu pale, magereza amekuwa na utaratibu mzuri, ana uwezo wa kumchukua mgonjwa kwa escort ya askari na akampeleka kwenye vituo vya afya vingine na wakamrudisha. Lakini vile vile hawazuii kuleta mtoa huduma wa nje, daktari mwenye sifa, na kuja kutibu mtuhumiwa, kwa sababu mtuhumiwa bado anakuwa na tunasema kwamba tunadhani kwamba anakosa, lakini inayethibitisha kosa ni mahakama. Hawa bado hawajathibitishiwa kosa, kwa hiyo wanakuwa wana haki ya kupata matibabu sahihi ili mahakama ifikie sehemu ya kuwahukumu kama kweli wana hatia. Lakini sio sahihi mtu kunyimwa matibabu kwa kigezo ambacho sio sahihi, hakina mashiko. Kwa mfano hili ni swala lina muda mrefu sana sasa tokea tuanze kuliongelea. Hata hivyo Mara nyingi tumekuwa tunaambiwa na mahakama sio sehemu yake. Tumejaribu kufanya utaratibu, lakini mteja ameona kwamba ngojea na yeye aongee kwa sababu hili linamhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa kifupi, watuhumiwa wote wana haki za msingi kama ambazo anazo raia wa huku nje, ambazo kwa sababu yeye hajafungwa. Zile haki ambazo raia anazo nje na yeye anazo. Hawezi kuchukuliwa zile haki zake zikapunguzwa kama zile haki ambazo anazo mtuhumiwa ambaye amekutana na hatia ambaye ni mfungwa gerezani. Wale wana utaratibu wao maalum kabisa na unaeleweka wazi, upo maalum. Hawa ni mahabusu, ni mtu mwingine tofauti, huyu bado hana hatia. Kwa hiyo vile vile mahakama nayo inayo wajibu ya kumlinda huyu mahabusu, kwa sababu wao wako kwa mujibu, wanaenda kule gerezani kwa mujibu wa amri za mahakama na wanaletwa hapa kwa mujibu wa amri ya mahakama. Kwa hiyo hatuwezi tukaongelea maamuzi yaliyotolewa, tunaona ni maamuzi sahihi na haki imetendeka, na ndio maana tumeendelea na shauri.